Assalamu alaikum watazamaji, mimi naitwa Tabibu Ntamba na Mungu, nawaletea kipindi kingine kinachoitwa Jitibu na Tabibu Ntamba na Mungu. Leo nawaletea tiba ya mlonge. Huu mlonge wengine wanaotumia ni kama mboga na ni mboga nzuri sana, lakini mimi nautambua sana katika matibabu. Hii ni dawa ambayo kwamba inatumika kwenye matibabu hasa katika maradhi mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu mara nyingi ambao wanakuwa wanasumbuliwa na tumbo, alafu pia katika masuala ya uzazi, lakini ukiachana na uzazi, hii sana sana katika watu wale wenye magonjwa ya nyemelezi, wakati wanapokuwa na maradhi ya uathirika tunasema. Kwa hiyo hii inasaidia kupandisha CD4, lakini pia kuzuia yale maradhi nyemelezi wakati mtu anapokuwa na maradhi yale makuu. Hii matibabu yake, kwanza maandalizi yake, lazima uichume vizuri, inaanikwa ndani na ndani, unahakikisha inakauka kwa kutumia joto la ndani. Ikishakauka unaitwanga, unaichekecha. Matumizi yake sasa, unatumia kwenye uji kijiko kidogo kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, nikimaanisha kijiko cha sukari. Lakini pia kwenye supu ya maharage, unaweza kuandaa maharage kwa supu, hasa yale maharage ya mekundu yale, halafu ukawa unakoroga mle kwenye bakuli, unatia kwenye bakuli au kwenye kikombe, unajaza, unapima kijiko, unakoroga, unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Itatibu maradhi mengi. Lakini pia kwa wale ambao kwamba tumbo lao, unaweza kukuta mama ana ujauzito lakini tumbo kubwa, utafikiri ana mapacha, kumbe ana mtoto mmoja, lakini mwisho wa siku mtoto anakuwa ni mwembamba akizaa. Katimia, lakini anakuwa ni mdogo, na maana tumbo linakuwa na maji ni mengi mno ambayo mtoto yanabana, anashindwa kujiachia. Kwa hiyo hii inasaidia mama mjamzito anapokuwa ana mimba kutumia kunywa kama juisi dawa hii. Lakini pia mlonge una faida nyingi. Kwa mfano kama magome yake ukiyagonga ukayasaga, mgonjwa anaweza akafunga, katia chumvi ya mawe kidogo, anafunga zile sehemu ambazo zinamsumbua, anachanja kidogo alafu anafunga. Kwa hiyo kama ni magoti, kama ni uvimbe, unapotea mara moja kwa kutokana na mlonge. Kwa hiyo mlonge una faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Lakini Watanzania, mimi niwashauri kitu kimoja. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, Bukoba. Katika makuzi yangu mpaka nafikisha miaka 16 sijawahi kuchoma sindano, kwa sababu sisi tumezaliwa katika miti. Kuna dawa inaitwa malaria, ya malaria, mshande. Ile dawa bwana, ukiichemsha hata kama mtu anaoma ni kali sana, kikombe kimoja akinywa tu pale atamtoka jasho, akinywa cha kwanza, cha pili, siku ya pili yake ya tatu, homa ishaondoka kwenye mwili wake, unamkuta mtu anacheza. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba watu, mtu yote anayotokea mkoa wa Kagera huwezi kumdanganya katika swala la mitishamba. Na mimi ndio maana huwa nasema mimi ni mwalimu wa walimu, kwa sababu ukipita kwangu nyumbani utakuta kila sehemu kuna dawa. Hakuna kama unavyoona hivi, kuna mlonge, kuna kasusi, lakini ukizunguka huku kuna madawa. Kwa hiyo hata mtu alete usiku wa saa 8 mimi najua atapona. Lakini pia mimi nimekuwa katika ukiangalia maradhi mengi nayoyatibu, mengi ya uzazi. Mimi nikisema kwa sasa hivi niwapigie simu watu walete watoto hapa ambao umetokana na mimi, ni wengi kusema kweli. Na wanaonisikia ambao wametibiwa hapa wanalijua hilo, wala halina upinzani. Kwa hiyo mimi ninajitahidi katika hilo, lakini pia katika wagonjwa wenye matatizo ya akili mimi namtibu kwa wiki 2, lakini kwa sababu tayari natibu kwa mitishamba watu wanachukulia kawaida tu Ntamba na Mungu. Lakini pia ni mambo mengi ambayo nayafanya makubwa katika tiba asilia. Mimi sipendi kwamba nafanya labda mbadala. Mimi ninaujua mtishamba, nimerithishwa mtishamba na nautumia mtishamba kuwatibu wagonjwa na wanapona, awe na sukari, awe na presha, vidonda vya tumbo. Namshukuru Mungu hakuna sehemu inayokwama. Lakini pia nawaambia Watanzania bila kujali itikadi zetu au dini zetu, mimi kila Jumapili huwa nakuwa na dua kuwasomea Watanzania wote bure bila malipo. Nasema karibuni Watanzania, karibuni wagonjwa popote mlipo katika dunia hii, ili tuweze kushirikiana katika matibabu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.